Hapa nipo na Cox Dawayao. Jana bana, usiku wa manane, Kajala aliposti kupitia peji yake ya Instagram video ambayo ilimuonyesha hayupo Tanzania, yuko nchi ya nje, lakini pia katika ile video aliandika "risk is better than regret", kuwa hatari ni bora kuliko majuto. Sasa stori zimesambaa nyingi sana kuwa pengine labda yeye na Harmonize hawapo tena pamoja. Nipo na Cox Dawayao, ni mtu ambaye amekuwa anapata stori za kichini chini, stori za masuperstar. Linapotokea jambo ana connection kibao, kwa hiyo huwa anapata zile info mara kibao na kwa haraka zaidi. Bana brother, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Kuna tetesi zinaendelea, Harmonize na Kajala hawapo tena pamoja. We kama Cox Dawayao, mzee wa town, ili umelisikia, lakini pia unaliongeleaje?
Unajua mimi kwa sasa hivi nilipofikia mimi Harmonize mwanangu. Yaani nilipofikia Harmonize akiachana na Kajala amesiumia sasa hivi. Sababu najua watarudiana tu. Umeelewa? Kwa sasa hivi Harmonize na Kajala wakigombana mimi naona tu yes. Wanakuwa wamepumzishana. Lazima watarudiana. Wewe umeona wameachana mara 4, washafunga hadi harusi. Kwa wale jamaa wanapendana. Na mimi ninavyojua nyota ya Harmonize ipo kwa Kajala. Nyota ya Kajala ipo kwa Harmonize. Yaani kwa sasa hivi kama kweli wameachana, Harmonize akipata mwanamke haiwezi kuwa kwenye fomu yake ile tena. Kajala akipata mwanaume haiwezi kuwa kwenye fomu yake. Harmonize huwa akiwa na Kajala anatoka mangoma makali sana, ila Harmonize akiwa na wanawake wengine anatoka ngoma mbovu. Kwa hiyo najua lazima watarudiana, mimi sijaumia. Japo sipendi hilo swali liwe kweli. Sababu nampenda Kajala, nampenda Harmonize. Na napenda wakiwa pamoja. Kama ni kweli nitaumia sana. Yaani nitaumia. Sasa bado sijaumia sababu siamini. Umeona? Wala wanaweza kaachana leo kesho kutwa wako pamoja. Kwa hiyo Mungu atusaidie siwe kweli. Kama shetani ameingilia pale kati, mimi nasubiri warudiane. Yaani kama wameachana, nasubiri warudiane.
Na kuna wengine wanasema pengine labda inawezekana Harmonize labda ana kazi mpya anataka kutoa labda si unajua kiki kwenye mziki zimekuwa zinatumika sana.
Kwa hiyo Harmonize ana janja janja nyingi. Harmonize ni mtu wa kona kona. Anza kwa ana ngoma, anataka kuachia chupa. Ila kuhusu nyimbo sidhani, sababu juzi katoa nyimbo na Alikiba. Kuhusu nyimbo sidhani. Inaweza kaa kweli, sababu nimeona pia kuna sehemu wampost kwamba Harmonize amerudiana na Sanchoka. Nimeona leo. Mimi naomba sio kweli tu. Ila kama ni kiki bora iwe kiki, isiwe kweli.
Hivi Harmonize kutokuwa na uhusiano na Kajala inaweza ikampelekea kupotea kwenye mziki kabisa?
Ndio. Nimekuambia baba, nyota ya Harmonize ipo kwa Kajala. Huwa Harmonize kwa Kajala anatoka ngoma kali afu anakuwa kwenye fomu muda mwingi, ila akiachana na Kajala kuna mambo yanakuwaga sio sawa kabisa.
Lakini mbona Harmonize alivyotoka aliiti akaenda mjini, na kipindi hicho hata hakuwaga na uhusiano na Kajala, na Cox Dawayao anatuambia bana, bila Kajala hatoboi.
Pressure alikuwa nayo Harmonize kipindi kile ametoka kwenye muziki na sasa hivi ni tofauti. Kipindi Harmonize ametoka kwenye muziki alikuwa anajitafuta, sasa hivi kajipata ujue. Huwa Harmonize anawekwa kwenye top 3 ile. Alikiba, Harmonize, Diamond. Umeona? Ile top 3 mwanangu ile ina pressure. Kwa hiyo nasema tangu Harmonize awe kwenye top 3, nyota yake ipo kwa Kajala. Kwa hiyo ile ndio kuwa pale lazima awe na Kajala.
Hivi haya mahusiano ya Harmonize na Kajala yamekuwa na misukosuko sana. Hivi wewe ni mtu wa karibu zaidi wa Harmonize, Harmonize ndiye amekuwaga anazingua au ni Kajala?
Unajua pale bwana, kitu ambacho kinafanya wazinguane wale wote ni mastar. Kajala star, Harmonize star. Kwa hiyo wakizingua huyu anashindwa kujishusha. Wote wanapanda. Kwa hiyo wale watazinguana sana bado, yani hapa bado watazinguana sana. Wale wote mastar, ila kwa Harmonize anadate mwanamke ambaye sio star. Au Kajala anadate mwanaume ambaye sio star. Kuna mmoja angekuwa na anajishusha, wale wote mastar unajua. Kwa hiyo lazima misukosuko hiyo mingi sana. Ni kama tunaonaga Wema na Whozu. Haipitagi mwezi wale mara wameandikiana hiki. Kwa hiyo star kwa star wakioana mambo yanakuwa mengi sana.
Unahisi iwapo kapo ya Harmonize na Kajala itavunjika na Harmonize asiendelee kuwepo kwenye mahusiano na Kajala, Cox Dawayao na jinsi gani kwa hapa Bongo itaweza kukava ile nafasi ya Kajala kwa Harmonize?
Hakuna wewe. Harmonize ashachana na Kajala mara ngapi? Anakuwa na wanawake kibao. Wanawake hata kapo yao hazitrend. Yaani watu wanampenda Harmonize akiwa na Kajala. Harmonize ashachana na Kajala akawa na kina nani? Sijui tunajua wengi. Siwezi kuwataja hapa. Hawajai trendi, watu hawajai kuongea hilo swali. Ila Harmonize akiwa na Kajala ndo mambo yanakuwa hot. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye anaweza kukava penzi la Kajala kwa Harmonize, hakuna. Hakuna. Ashaenda hadi nje kwa shachukua hadi wazungu, wanawake wa nje, lakini wapi? Kwa hiyo hakuna.
Ngoma mpya ya Harmonize na Alikiba unaiongeleaje?
Ngoma kali sana. Mimi nimependa. Japo kuna wachambuzi njaa wameshaanza kuongeongea, ila ngoma nimeipenda, ngoma nzuri.
Kitu gani kilichokufurahisha kwenye ile ngoma?
Nimependa ngoma. Unajua mimi nampenda sana Kiba, nampenda sana Harmonize. Kwa hiyo mimi naona ngoma kali.
Yaani ngoma ni kali in short, nimefurahi, yani nimefurahi ngoma.